Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, katika pati iliyopita tulielezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Ankabut. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelezane fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Qasas. Sura hii ni sura ya visa, visa vingi sana vimesimuliwa ndani ya sura hii. Lakini pia upande wa pili kuna matumizi mazuri ambayo ukiyatumia wewe ndugu yangu Muislamu unaweza kupata faida na ukastafidi katika sura hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratul Qasas shahidat lahu almalaikatu bisidqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayesoma suratul Qasas, ukiisoma mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea malaika wawe ni kama mashahidi kwako wewe kwamba huyu ni msema kweli. Ukisoma Suratul Qasas mara moja tu, basi malaika wanashuka. Wakishuka wale malaika watamwambia, ya Rabbi, kama tunashuhudia kwamba huyu aliyesoma Suratul Qasas yeye ni msema kweli, msamehe madhambi yake kwa ukweli wake. Kwa hata malaika watakutambua na watakupa sifa ya kwamba wewe ni mkweli, watakupa sifa ya ukweli. Kwa sababu gani? Umesoma Suratul Qasas mara moja, basi mpaka malaika watakupa sifa kama huyu ni siddiqi, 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 huyu ni msema kweli, msema kweli, msema kweli. Hayo ndio maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Qasas. Lakini pia kuna aya hizi ambazo Mtume kazitaja, ukizisoma aya hizi Mtume anasema, waman kharaja fi safari wa ma'ahu asa watala hadhihi alayata min qawlihi tawajjahu walamma tawajjaha tilqa'a Madyan ila qawlihi wallahu ala ma naqulu wakil. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yote atakayezisoma aya hizi wakati wa kutoka kwake asubuhi, basi anapoenda safari yake akisoma aya hizi, basi aminahu Allahu min kulli dharrin hatta yarji'a ila manzilihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayezisoma aya hizi katika Suratul Qasas, aya yenyewe ni kuanzia walamma tawajjaha tilqaa Madyan qala asa rabbi mpaka mwisho wake, kuanzia aya 22 mpaka aya 28 katika Suratul Qasas. Ukisoma kuanzia aya ya 22 mpaka aya ya 28, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amanahu Allahu min kulli dharrin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na atakuepusha kutokana na madhara yote ambayo yanaweza yakakupata kwa siku ile. Ukitaka Allah kukinge kutokana na madhara, ukitaka Allah akuepushe na madhara ambayo unaweza ukayapata kwa siku ile, basi Mtume anasema soma hizi aya katika Suratul Qasas kuanzia aya ya 22 mpaka aya ya 28. Aya hizi ukizisoma mara moja tu wakati wowote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na madhara yote yatakayotokea katika huu ulimwengu. Hii ndo faida inayopatikana katika Suratul Qasas. Aya hizi ukizisoma insha Allah utapata faida hiyo. Hapo ulipo anza kuzisoma, baadaye anza kuzisoma, hata kama kesho anza kuzisoma kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tupo katika mtiririko wa darasa zetu. Usisahau kusubscribe hapo chini, kuna maandishi mekundu, bonyeza tu ili uwe wa kwanza kupata hizi darasa zinazokuja. Tufikie hapo kwa leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi